Walimu wasio waadilifu wanajihusisha kimapenzi na wanafunzi. Tunaomba wakuu wetu wa shule simamieni sana, lakini wale walimu wetu wa nidhamu simamieni sana. Hili lipo na wako ambao wameshatoroka hawapo, lakini wako wanahisiwa. Kwa hiyo sisi hatutasita kuchukua hatua. Ukitajwa tunakusimamisha, tunakupeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Hatutakubali mabinti zetu tuwalete kwenu alafu nyie ndio mfanye vitendo hivi. Haiwezekani, hatutakubali hata mmoja. Hili nawaambieni kabisa, tutapigana vita asubuhi. Mimi tukisikia ukihisiwa, sisi tutakusimamisha kazi kwa mara ya kwanza. Tukipata tu taarifa, upelelezi utaendelea. Sasa polisi wakishindwa kivyao, sisi kazi huna.
Wamefanya kata yetu kiujumla kuwa kata yenye mafanikio kitaaluma ndani ya wilaya, mkoa, hata kitaifa. Tupo hapa kwa ajili ya kuwapongeza hususani shule ya sekondari Nata ambayo katika matokeo ya kidato cha sita wameweza kuwa nafasi ya kwanza kiwilaya, lakini pia wamekuwa nafasi ya kwanza kimkoa. Zaidi ya yote wamekuwa nafasi ya 10 katika shule za serikali kitaifa na nafasi ya 13 katika shule zote kitaifa kwa kidato cha sita.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba watumishi wetu wanahitaji motisha ili kuweza kuleta ufanisi. Lazima sisi kama viongozi tuonyeshe kutambua jitihada zinazofanywa na watumishi wetu, na sisi kama viongozi wa kisiasa tunatambua ili jamii iondokane na kero mbalimbali, lazima tuhakikishe kwamba watumishi hawa wanahusika kwa kiwango kikubwa katika kuzitatua kero hizo. Naomba tu nikuhakikishie kwamba hatuishii kwenye sherehe, hatuishii katika motisha, lakini tunahitaji tuone ufaulu unaendelea kuwepo, na tumewaambia wakuu wa idara na taasisi husika kwamba kufanya nafasi za kwanza kiwilaya, kufanya vizuri, kwa mfano Nata Sekondari kuwa ya 4 kitaifa katika shule za kijamii, hiyo tu haitoshi. Tunataka tuone namna ambavyo wanaweza kumaintain.
Na niseme tu kwamba sio kwa kidato cha tano na cha sita peke yake ndio tunafanya vizuri, tunafanya vizuri pia katika mitihani ya kidato cha nne na kidato cha pili. Hata ukiangalia matokeo ya mwaka 2021 kwa kidato cha nne tulikuwa nafasi ya sita katika shule za serikali wilaya ya Serengeti, lakini pia tulikuwa nafasi ya 33 katika mkoa mzima kwa shule zote zikiwemo na zile za binafsi. Na vile vile kidato cha sita tumeendelea kufanya vizuri, tumeendelea kuongoza katika wilaya, lakini katika mkoa huu ni mwaka sasa wa nne mfululizo tunaendelea kushika nafasi hii ya kwanza, na tunatumaini kwamba hii tayari imeshajengeka, ni spirit tayari kwa walimu na wanafunzi wote wana nia ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ninaamini tutaendelea kufanya vizuri maadamu tunaendelea kuwa na ushirikiano ambao unaonekana kwa uwazi.
Kwa mathalan kwa shule yetu tunamshukuru Mungu kwamba ni mara ya kwanza shule hii kuwa na kidato cha nne, lakini ndiyo mara ya kwanza pia shule hii imekuwa ya kwanza kwa shule zote za serikali wilayani Serengeti. Kwa hiyo sisi kama shule, sisi kama walimu tunajivunia kuona kwamba ufaulu ni wa 100%. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyefeli, wote wanafunzi wamefaulu vizuri, na tunashukuru kwamba walimu kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Kiukweli siri ya mafanikio yetu sisi kama Makundusi Sekondari, hasa pamoja na Mungu kutusaidia, lakini walimu wako very committed.